Picha mpya za Paula na mama yake ambaye ni Kajala zimewashtua watu wengi sana siku za hivi karibuni mara baada ya bibie Kajala kuziposti kupitia peji yake ya Instagram. Na ukijaribu vile vile kuwafuatilia wawili hawa siku hizi zote, naweza nikasema kuanzia juzi, jana na even this weekend, wamekuwa na bata fulani bila kufa mtu, huku wengi wakipata maswali kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea, maana si kawaida. Nakumbuka bata la mwisho lilikuwa kule Zanzibar ambako Amara pamoja na Maimini Amara ambaye ni mtoto wa Marioo pamoja na Paula, akiwemo vile vile na Paula, waliweza kwenda kule Zanzibar na tukaona namna ambavyo walijivinjari, na ilikuwa ni safari ya kwanza kabisa ama ni auti ya kwanza ya Paula kutoka tangu aweze kujifungua, unaelewa. Lakini juzi kati hapo tukawaona yeye Paula pamoja na vile vile Kajala, tukamwona na Marioo kwenye yachi. Sasa tukawa najiuliza hii ni shooting ya wimbo mpya ama ni nini tuseme, kwa sababu kuna huu wimbo ambao My Doctor ambao Marioo amekuwa akitupa vionjo vyake, licha ya kwamba si mara nyingi, lakini ametuambia kwenye albamu yake ni track number 2 ambao akitoa tu albamu basi huo wimbo ataanza kutoa, na huo wimbo humo ndani unawazungumzia wote, kwa maana ya kwamba yeye anampenda mtoto wake, lakini mama yake anampenda mtoto, na vile vile hata bibi mtu ambaye ni Kajala anampenda mtoto. Kwa pengine ni hivyo ama ni vipi? Lakini pia mijadala imezidi kuwa mizito kupitia hizo picha za wawili hawa, Paula pamoja na mama yake Kajala. Nakumbuka si mara ya kwanza wawili hawa kupiga picha za pamoja, lakini kipindi hiki ambacho Paula amejifungua naweza tukasema hizi ni picha za kipekee kabisa mara baada ya Paula kujifungua. Wamekuwa wakifanya photoshoot ama wamekuwa wakipiga picha mbalimbali kipindi cha nyuma huko, kipindi ambacho Paula bado alikuwa binti fulani hivi ambaye bado hajajifungua, lakini pia hata Kajala alikuwa bado hajaanza kuitwa bibi. Tumejishuhudia picha zao nyingi wakiwa pamoja, lakini hizi ni mara baada ya Paula kujifungua. Mitazamo ni mingi. Yes, mitazamo mingi, mingi sana, huku wengine wakisema kwamba huenda ndoa ya Paula na Marioo iko njiani. Kwa hiyo haya yote ni maandalizi. Lakini pia kuna wengine wanasema Paula amezeeka kuliko Kajala. Yaani kuna namna Paula mara baada ya kujifungua amechuja chuja hivi, ukimtazama mwili wake unakuwa ni wa kimama, na asipoangalia basi atampita hadi Kajala, ambaye Kajala kwa namna ambavyo tunamfahamu na kumfuatilia ni mtu wa mazoezi mno. Ni mtu ambaye anapenda mazoezi ya mara kwa mara katika harakati za kuweka mwili wake fit. Yuko na miaka ambayo ni 40. Of course kama si hajafika huko basi anaelekea huko, lakini kuna namna ukimtazama sura yake, ukitazama mwili wake wala hauchoshi kuutazama. Lakini vipi kwa upande wa Paula? Au ndio maana ameanza kwenda gym. Paula Kajala aliweza kushare hizi picha akiwa yeye pamoja na binti yake Paula. Aliandika tu, if they aren't choosing you, stop choosing them, I choose my doctor every day. Yani kwamba kama hawakuchagui usiwachague. Yeye akasema kwamba mimi namchagua mtoto wangu kila siku. Kwa hiyo hata kama Marioo ikatokea siku amezingua, basi atamchukua mwanae, Paula, atamchukua na mjukuu, then wataendelea tu kuishi. Yani siku zote atamchagua mwanae, na ndio maana after all hata kama kutokea upuuzi gani umefanyika kati ya mahusiano yake yeye na watu wake huko, kuna namna mtoto wake anakuwa ni mtu ambaye anamsamehe mama yake, na hata Paula vile vile, I mean hata Kajala vile vile hana budi kuwa upande wa mtoto wake. Kwa alivyoandika hivyo, watu wengi sana waliweza kucomment, unaelewa, watu wengi sana waliweza kucomment hapa. Aunty Ezekiel amecomment akaandika raha, lakini Luludiva akaandika au Jokate naye ameipenda, Lamata na watu wengine kama wote wamesema more than doctor. Paula alicomment akasema roho yangu, lakini mwingine akasema third slide, yani kwamba slide ya tatu ndiyo ambayo ameipenda huyu ni Nifa. Huyu anasema wow, mmependeza, nikajua mama Juice. Juma Lokole naye akaweka vimoji vya makopa, huku kuna mwingine aliandika familia, mwingine aliandika beautiful, mwingine ameandika the meaning of love. Huyu ameandika na wapenda sana mama na mtoto. Mwingine alicomment akasema my best people. Huyu anasema choose your doctor. Yes. Huyu mwingine amecomment hapa akasema umependeza sana, na kuomba uwe unavaa hivyo, umetisha sana. Huyu anasema together make the perfect pair. Mwingine akaandika I love you both. Huyu anasema Kajala my role model. Mwingine huku alicomment makopa makopa na mambo mengine kama hayo. Huyu mwingine alicomment akasema mnavyopendeza, nimetamani Lakini mwingine akasema la, nipe uhai mrefu siku moja nipige picha kama hii na binti yangu. Huyo anasema kusema kweli always Kajala atabaki kuwa mwanamke bora kwa Harmonize, mambo hayo. Lakini ukiachana na hizi ambazo zipo kwenye hii page ya Paula, kuna ya za Kajala, kuna namna vile vile watu wengi sana wameweza kuposti hizi picha kuonyesha viashiria vya kupendezwa nao. Kama huyu hapa amecomment akasema wazuri, alafu ana nyota kali sana wote. Yani kwamba kuna namna Paula ni mzuri, kuna namna ni yani ni wazuri wote. Yani Paula ana uzuri fulani hivi na nyota yake, lakini pia Kajala ana uzuri wake na nyota yake. Huyu mwingine akaandika umependeza, ngoja na mimi nizae jamani. Mwingine amecomment akasema mama mzuri sana than her doctor, yani kwamba Kajala ni mzuri kweli kweli kuliko mtoto wake. Umeona mambo hayo? Lakini mwingine alicomment akasema kwamba wananitia tamaa mimi. Mwingine akasema Mungu akikumulika utang'aa hadi gizani. Huyu anasema bado Amara tu hapo. Bado Amara tu hapo, yani kwamba ili picha ikamilike basi na mjukuu pia angekuwepo maeneo hayo ili muweze kupiga picha za hivyo. Lakini huyu hapa yeye aliandika kwa mtazamo wake akasema, jamani, mbona kama nahisi ndoa ya Marioo na Paula inakaribia? Hebu tunzeni hizi picha kwa sababu si kawaida. Yes, sio kawaida. Mwingine alicomment akasema mtoto sio wa Marioo, wewe inakaribia wapi? Kwamba mtoto sio wa Marioo, hiyo ndoa, hiyo ndoa, hiyo ndoa, ndoa yaje? Mwingine akasema mbona Paula kama kazeeka hivi kuliko mama mtu. Hii ni mitazamo ya watu. Sijajua wewe mara baada ya kutazama hizi picha ni kitu gani ambacho unakiona mtazamo wako, kwa sababu ni picha pambe, ni picha ambazo pia ni miongoni mwa picha ambazo tulikuwa tukizimisi ama tumezimisi kati ya Paula pamoja na mama yake. Kipindi hiko walikuwa wakiposti bana vitovu nje, sijui amevaje, toka anasema huyu Paula huyu kuna namna hata kama akiharibikiwa basi mama mtu anahusika kwa sababu ya lifestyle yake. Na hata Paula alivyozaa katika umri huu wa miaka 19 ama 20, kuna namna hivi waja wameanza kusema jamani, hivi ni Paula amezaa miaka mingapi? 19. Yes, watu wakaanza kusema kwamba kuna namna tu yani amefuata nyayo za mama yake, kwa sababu mama yake ambaye ni Kajala alimzaa Paula akiwa na umri wa miaka 19. Na ndio maana sasa hivi ukiwaona hivyo kama ni mtu tu na mdogo wake hauwezi ukatafsiri kwamba mtu na mama yake. Kwa pengine Paula amependa hivyo ili na yeye aje kuwa na binti ambaye, na ndio hivyo amefanikiwa pia kuzaa mtoto wa kike. Kwa anatamani na yeye katika umri wake wa ujana aweze kumlea mtoto wake, aweze kufanya mapicha kama hayo. Yani mtoto wake aonekane kama ni mdogo wake, na sio kama ni mjukuu ama sio kama ni mama yake. Hebu achilie komenti yako hapo kwenye hizo picha. Lakini je, unafikiria ndoa iko mbioni ama kuna jambo ambalo linatengenezwa, pengine ni wimbo hapo Marioo? Hivyo vitu vyote tutaviona kwenye wimbo wa Marioo ule wa My Doctor, ama kuna wimbo mwingine, ama ni kitu gani ambacho kinapelekea haya yote kufanyika mfululu kiasi hiki? Kuna ile ya Yachi ilipita juzi kati hapo kwenye ile boti, lakini kuna hizi tena wapo some vacation na kadhalika. Limekuwa ni jambo ambalo tunajiuliza ndo kusherehekea miezi 6 ya mtoto tu ama kuna jambo lingine? Hebu achilia comment hapo, lakini kwa habari nyingine usiache kutu.